Ondoka jamani, nimeshakwambia natarajia kuwa mke wa mtu. Unafanya nini hapa?
Alafu usinistopishe. Wewe niache niongee. Unajua ushatumia sana muda wangu yani. Yaani ushachezea sana uvulana wangu. Ushanipeleka peleka unavyotaka. Ushanifanyisha unavyotaka, ushanipigisha sana deki unajua. Au umesahau? Yaani ushanipa kazi ngumu za kukukunja kila staili ninazotaka mimi. Sasa hizi habari mimi sizitaki unajua.
Mo, punguza sauti tunasikika. Wewe nenda, nitakwambia kila kitu.
Usinistopishe hivyo bana. Mimi leo nataka kujua mbivu na mbichi. Yaani hii jambo litaenda muda gani? Kwa sababu nimevumilia mpaka nimechoka sasa hivi.
Mo, huu ni mpango sawa? Nitakuelezea kila kitu. Naomba uondoke.
Kama mume wako anakuja aje anikute. Mimi niko hapa, njoo sasa.
Mo, acha ujinga. Mo.
Sikiza nikwambie. Mimi ninachotaka mimi. Nataka kila kitu leo kiisha hapa nitumalize kabisa.
Mo, usiniharibia cha ujinga wewe. Unafanya nini?
Usinipeleke ninavyotaka. Nakupa last warning. Kama mume wako sio mimi siogopi mtu yoyote unajua.
Tunasikika.
Nitakupiga nikuue unajua eh? Nakwambia ukweli nitakupiga nikuue.
Mo, nakuomba wewe nenda tu. Nitakuja tutaongea kila kitu sawa?
Unajua na makofi yangu fulani ya nyani nikipiga na babatiza. Sasa sitaki unizoe kifarafara hivyo unajua eh?
Nenda Mo.
Wewe. Hey, hivi unaweza ukaniambia huyu ambaye ulikuwa unagombana naye hapa nje ni nani?
Ni muuza urembo baby. Unajua masuala ya kutengeneza vitu kwa ajili ya harusi.
Ndina. Ndina. Ndina.
Kweli?
Ah. Usicheze na akili yangu. Wewe mwanamke vipi? Nimekushuhudia kwa macho yangu pale dirishani akiwa amekukunja. Shida ni nini?
Amenikunja? Amna bwana baby, yule akili zake hata haziko vizuri. Sikiliza.
Ah! Ndina. Ndina.
Achana naye bwana, hayuko vizuri tu. Ni mambo tu ya maandalizi ya harusi, sawa? Hamna shida yoyote. Achana naye bwana, twende ndani. Achana naye.
Ingia ndani. Ingia ndani.